Taarifa za Kiazizi kusajiliwa na klabu ya Yanga zimekuwa nyingi, lakini taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyo tayari amekwisha kumalizana na viongozi wa timu hiyo kwa mkataba wa miaka 2. Nafasi ya Aziz Ki endapo Yanga wanakamilisha dili hilo ambalo lina tunaweza tukasema
Tusubiri kwanza atangazwe rasmi.
Edgar yani nafasi ya mchezaji huyo ambaye tunaona imeingia huku imetokea huku, inawezekana ni mzuri sana, labda Yanga ikimpata pengine msimu ujao tunaweza tukawa tunazungumza habari nyingine. Lakini pia Morrison inatajwa jina lake limepitishwa kama sehemu ya wachezaji wa Yanga msimu ujao.
Of course kwa nisiwe mnafiki sana, si nimemwona Aziz Ki katika mashindano ya kimataifa mechi kadhaa hizi, na ukimwona kwenye mechi hizi kadhaa unamwona ni mchezaji ambaye ana kitu, anaonyesha ana uwezo, lakini ukifuatilia pia CV, kwa sababu huwa nina tabia pia ya kuheshimu safari ya mtu. Ameshacheza Ulaya kabla ya kurejea kule nchini Ivory Coast, na kwa kipaji ambacho nimekiona kwa mechi ambazo amekutana na Simba hasa ambazo nilizotazama, nafikiri kwa maoni yangu anaweza akaja kawa mtu atakayekuja kumpa challenge Faisal Salum. Faisal katika maisha yake ya mpira akiwa anatumia kama playmaker wa timu hakuwahi kupata challenge kubwa sana. Kuna wakati of course Saido alikuwa anapata challenge, lakini unaona Saido alikuwa anapelekwa zaidi pembeni kwa sababu Yanga ilikuwa inakosa winga. Kwa hiyo muda mwingi Saido alikuwa anatokea pembeni, Faisal anacheza kama playmaker kwa maana ya kiungo namba 10 ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo nafikiri Aziz Ki pia amekuwa akitumika sana eneo hilo wakiwa wanapishana bwana mdogo Konate ambaye nasikia ataenda Ulaya yeye kidogo dau lake ni kubwa.
Ni kubwa,
Kwa hiyo usajili wake naamini utakuwa ni usajili ambao unakwenda kumpa nafasi kocha Nabi kuwa na upana wa kikosi, lakini anaenda kumpa challenge zaidi pia Faisal Salum. Naogopa kusema ni mchezaji ambaye anaweza akaja akapata nafasi moja kwa moja au anaweza akaja akawika moja kwa moja, kwa sababu nakumbuka kuna mtu niliwahi kumuona hivi hivi kwenye mechi hizi kadhaa anaitwa Bwana Perfect Chikwende, lakini alivyokuja hapa tulivyopata muda wa kumtizama zaidi tukamwona ni mchezaji ambaye ni wa daraja la kati.
ikawa tofauti,
Kwa hiyo kwa Aziz Ki pia nataka nijipe subra kama akifanikiwa kukamilisha huo usajili wa kujiunga na Yanga, kwa sababu mpaka hivi sasa tuwaweke wananchi na mashabiki wa Msimbazi wazi kwamba haijatangazwa popote kwamba Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga. Tulichokiona ni Engineer Hersi akiwa amepiga picha na Aziz Ki wakiwa kule nchini Ivory Coast, ambapo utakumbuka Aziz Ki ametoka kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso, walicheza and of course alifunga goli moja kwenye moja ya mechi ambazo amecheza hivi karibuni akiwa na timu ya taifa. Kwa hiyo baada ya kuonekana ile picha, moja kwa moja tumetengeneza mazingira kwamba kwa sababu kama hata Haji Manara amepost hiyo picha manake hayawi hayawi mahari imepokelewa, unaweza ukasema hivyo.
watu wameingia chimbo.
Ni wajibu wa wewe sasa utajua lini utafunga harusi Edgar. Kwa hiyo tunaweza tukasema leo ilikuwa ni walikuwa ukweni. Kwa hiyo inawezekana mahari ile imekubalika, na ndio maana tumeanza kuona ameshaanza kushona suti. Kwa maana tumeona mtu kama Haji Manara ameweza kuipost hiyo picha. Kwa hiyo kwa haraka haraka nachoweza kusema nahitaji kumuona hapa. Nimeshamuona huko alipo mechi mbili tatu akiwa timu ya taifa, akiwa anacheza dhidi ya Simba. Nahitaji zaidi kuja kumuona pia kwenye ligi yetu. Ligi yetu pia huwa ina tabia ya kuumbua watu. Unaweza ukaja hapo ukiwa na quality yako, lakini mambo yakakukataa.
Wametajwa sana kwenye uchaguzi, wapeleke watu kwenye uchaguzi, kwenye usajili. Mbona uchaguzi?
Priska, kwani uliomba fomu ya kwenda uchaguzi?
Mbona tena usajili jamani?
Mbona
Uchaguzi mara au kampeni zimeanza mapema kwenye usajili.
of course Edgar, ikitokea Morrison ameenda Yanga, ikitokea Aziz Ki usajili wake umekamilika, kutakuwa kuna vita sana hapa katika safu yao ya ushambuliaji. Moloko, Yacouba Songne, huyu Aziz Ki, Bernard Morrison, wadogo zangu akina Dennis Nkane, kina Crispin Ngushi. Nadhani patakuwa kama wakija hawa wote vita ni kubwa mno.
Edgar, unataka kuzungumza kitu na mimi nitamani kukuuliza. Kwa Yanga ambayo tumeiona msimu huu, ilikuwa na mhitaji mtu kama Aziz Ki kwa sifa hizi kidogo ambazo tulitazama kwenye mechi alizocheza.
Bahati mbaya sijamuona katika mechi nyingi, kwa hiyo ni bora nibakishe maneno. Alafu tunaizungumzia Yanga ambayo bado hawajamaliza michezo yao ya ligi.
Kabisa, bado minne.
Hata huyo Morrison pia inatajwa hivyo, lakini Mimi nafikiri tuwe na subira pale ambapo watatangaza wenyewe rasmi, tuanze uchambuzi wa kwamba akija huyo itakuwaje, mfumo utakuwaje, utakuwaje, utakuwaje. Lakini hakuna shaka, nikirudi katika kikosi chao, ilikuwa lazima waongeze quality kuelekea katika msimu ujao wa kimashindano. Na mashindano yanakuwa mengi kwa maana ya inaongezeka CAF Champions League. Kwa hiyo ili ushiriki katika namna bora lazima uwe na kikosi chenye ushindani, kikosi chenye wachezaji sio 11 tu wale wanaoanza ni washindani, lakini kwenye benchi la wachezaji wa akiba kuna watu ambao wanaweza wakaisaidia pia timu kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Inaongezeka
Na ukiangalia Yanga kweli wanapelea, Yanga wana first 11, wana wachezaji 14 mpaka 15 ambao wanaweza wakadeliver, lakini ambao wana regular na wengine wanakuwa wanaingia kusaidia timu, lakini ukiangalia the rest wamekuwa na on and offs ambazo sio nzuri kwa klabu ambayo inataka kushindana katika level ya
Regular.
ya kimataifa.
hali ya juu zaidi. Kwa hiyo ilikuwa hakuna namna kwamba lazima waongeze idadi ya wachezaji, lakini katika hao wachezaji ambao wataongeza basi quality izingatiwe katika namna ya kuifanya klabu ikashindana zaidi msimu unaokuja.
Labda mimi ningetamani kujua kutoka kwa Edgar. Ungekuwa umepata nafasi ya ku yaani wewe ndo ungekuwa ndo bosi ambaye unahusikana kamati ya usajili wa Yanga. AZIZI KI angekuja, nataka tu yes or no.
Umegusia vizuri sana ulivyomgusa AZIZI KI, alafu ukamwangalia Faisal na challenge ambayo ataenda kukutana nayo. Kwa tulivyomwona katika michezo miwili ambayo amecheza kimataifa. Binafsi ndio michezo pekee ambayo nimemwona AZIZI KI.
Sawa.
Ni mchezaji ambaye anaonekana kiungo mshambuliaji ambaye anakupa option zote kwa maana ya pasa mzuri wa maeneo ya hatari, lakini pia anapiga. Kama unakumbuka mechi ambayo Simba alikufa na ASEC Mimosas, yeye alifunga moja kati ya magoli na alipiga katika mguu wa kushoto, alitan na mguu wa kulia akapiga na mguu wa kushoto.
Yeah. Penalty pia.
Lakini pia ana flexibility, ana unyumbulifu wa kusaidia namna ambavyo timu inaweza ikanufaika na movement zake akiwa kama playmaker. Kwa hiyo ulichokizungumza Priva ndicho ambacho kama anakuja kweli, naamini itaweza kumuongezea ushindani Faisal, huenda tukamuona bora zaidi, ama wakati mwingine wachezaji wetu huwa hawapendi ushindani, ikamfifisha na kumuondoa katika ramani ya mpira.
Yeah.
Lakini kwa klabu kama Yanga inahitaji kuwa na kina Faisal wengi zaidi kulingana na mahitaji ya mwalimu, kwa sababu hata Azizi anakuja katika klabu ya Yanga, kama watafanikiwa kweli kumtangaza, naamini ni mapendekezo ya mwalimu Nabi kwa kuangalia anakwenda wapi, anakwenda kwenye ushindani zaidi msimu ujao, na anahitaji matokeo ya ushindi katika makombe yote ambayo yeye atashiriki. Kwa hiyo naamini atakuwa mshindani mzuri sana
Kwa ni yes, Edgar.
Yeah.
kwa Faisal
Kwa ni yes.
Kwa mujibu wa yeah.
Sasa hawa waliosoma hati au ukimuuliza swali atazunguka sana huku akaenda kalitafuta ile jibu.
kama atakuja.
Walisema hati.
Clouds FM Sports Extra ni.